Bro, I've been watching 10 Mic 10 for a very long time.
Yeah, I appreciate.
Na no offense, usikia hao wasanii wako, they are very work. Leo nimewaletea msanii jiintroduce.
What up, 24/7 gang? I go by the name Rich Kent, you know how we do. I'm the best show host, pale 10 Mic 10. Leo niko hapa Uncle G Show. Let's see how it goes.
Usikii mi Ket, kwanza kabla tuanze, usikii mimi niko na shida na leo.
Do?
Niaje huku kama Rhymes and Rhythm
Inafaa nitokee Rhymes and Rhythm. Shout out to Rizzy manze.
bana.
Ni saa shida ni hizo days. Hizo days mimi napatanga nimeshikana kwa soko bana.
On Sunday unaendanga kuuza soko.
Bana, mimi kwa soko bana. Nauza kuku bro.
Unakuanga kibuye.
Mimi nauza kuku bro. Mimi ni mkulima. Ah.
Unauza kuku on Sunday.
Besides being an artist, I sell chicken. I keep chicken.
Okay.
So Sundays are my market days.
Ni market day.
My market days. Yeah.
Yenye usikii nilikuwa nataka kukuambia hata hii Sunday tuko na rap battle, so you ain't coming.
Nitatokea saa ni schedule kuschedule tu.
Oh.
Hata Rhymes and Rhythm nadhani the next event I'll be turning up. Hata hiyo cypher yako I'm sure I'll be popping out this one.
Manze mkamjo, hivi ndio tuna promote culture, hivi ndio tuna promote love na umoja. Wewe nasikia unaitwa Rich. Ni Rich Mayado ama Rich Richard?
See, hiyo Rich. Hiyo Rich ni ado.
Rich Yado.
But sema nishi niko na ado. Hiyo Rich ni jina ilikuwa jina ya mzazi.
Aha.
Alafu Kent, Kent ni yangu.
Aha. Ah.
Sasa Rich Kent. I represent family, man. Big up to my babas. Hapo hivyo Rich Kent. Hapo nimetokea.
Venye nafaa man. Na usikii hii Kisumu yetu. Kwanza hii KCT manze iko na madem ni aje?
Yeah. Sema umebeba. Sasa umeona wenyewe. Wewe unajionea. Unajionea ni wewe ndo sana sana rules zako jo. Hauendi tu lelelelelele. Kuna wenyewe pia.
So, hebu tuongelee 10 Mic 10.
10 Mic 10, that's a very good cipher, a very good music show, a very good let me say promoting good artists, promoting music and culture.
Ah.
All in Lake City hapa Kisumu. Hiyo ndio tunadu manze, promote wasanii na promote wasanii, we're getting along, we move and we're pushing the culture of music hadi ifike juu. Yeah, so 10 Mic 10 is all about the vibes and music.
Why 10 Mic 10?
10 Mic 10 juu the artists are 10 and the mics.
Ah.
The mics. The artists are 10 and the mic. So artist ni 10 but mic ni moja.
Ah.
So 10 mic 10.
See, bro, I've been watching 10 Mic 10 for a very long time.
Yeah, I appreciate.
Na no offense, usikia hao wasanii wako, they are very work. Say usikii. Wallahi, mpaka saa hii I'm trying to remember hata mistari moja. Sikumbuki, nakumbuka tu majina za wasanii.
Wasanii wangu 10 Mic 10.
Wallahi.
Shout out to Chakura, shout out to Anderson Taraki, shout out to Salty. Hawa wasanii wangu ni wabaya.
Kwanza sauti ya Stiki. Si sauti ni huyo dem.
Hata kama sikiki lakini akidrop hivi ndio utasikia bana.
Asikiki.
Lakini wasanii wangu 10 Mic 10 bana.
Ah.
Hatu real.
Ai.
Hatu real.
No offense, my brother.
Uncle J ana beef na nyinyi.
As if it's beef.
Hiyo ngoma msichachishe ni mimi nitaisort. Nitaisort. Sio ngoma, hiyo ngoma mniachie.
Usikii kwa 10 Mic 10 mwenye nimesikia kidogo ni Anderson.
Anaitwa Anderson.
Anderson.
Si Anderson Karaki.
Karanga. Yeah. Usikia at least yeye nilikuwa nasikia mistari zake.
Wewe ni mbaya. Ah.
Lakini wengine zilikuwa zinapita tu.
Wengine kama nani? Mimi mbona unihitaji?
Wewe imagine wewe 10 Mic 10 sijakuona umekuwa featured ukifanya cypher.
Hata kama mimi na host. Mimi pia na mimi
Mwenye tena nimemsikia vizuri ni Dubs. Dubs mistari zilikuwa nasikia zinasikia.
Da Double B kwanza, Double B, shout out, that's my cousin. Blood clot.
Alafu kuna Felipe.
Felipe Jaka Black.
Man, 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 man.
Na host wasanii wa big bro. Unajaribu swear, so umesikia mwenyewe amesema 10 Mic 10 wasanii wangu ni work.
Zii, hao wasanii wako.
Umesema Double B, Felipe, hao ni wasanii wangu wamekuwa 10 Mic 10.
Aha.
Yeah. Au si work niggas. Hao ni ma top rappers hapa Kisumu.
Ama mimi sijui nisemaje.
Hao ni ma top gods.
Lakini msianze kubeef na mimi. Lakini kusema tu kweli,
Hiyo ngoma nimesema mniachie. Hiyo ngoma mniachie.
hizo mistari hazisikiki.
Hiyo ngoma mniachie. Hiyo beef, hiyo ngoma yangu na beef ya Uncle G mniachie.
Choco Raps, big up.
Chako.
Chako.
Si Choko.
Choco.
Chako.
Mbona unajua mtu ana beef na watu 10 Mic 10?
Ah, zi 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 zi.
Huh? Si cha nao, cha note.
Eh.
Tume note. Kojia na beef na 10 Mic 10.
Lakini sikia wasanii. Kama iko fiti, mimi na nitasema iko fiti.
Sana.
Kama haiko fiti, na usikii inabidi umepiga zido juu daily.
Yeah.
Kama msanii si wewe unaelewa lazima upige zido.
Muhimu sana. Muhimu sana.
Aha. Yeah. Na hiyo hiyo. Hii yenye nimekupata DC.
Yeah.
Na pale ulikuwa unachora tattoo. Rada ni gani?
Umenipata at my business site. Hapo K City pia napiga biz. Kuna tattoo shop hapo hivyo. Do tattoos and piercing, all sorts of body arts. Tunado hiyo shit. So wewe kuja pale K City, shop 47.
Ah.
Come and promote your brand.
Na wewe siona tattoo zako.
Na tattoos, hizo tattoos niko na zingine huko ndani. So for the camera studio kitambi fulani iko hapa hivi saa mtaniruhusu siku fulani. Yeah. But tattoos though, in example za show.
Eh.
Yeah.
Ati kuku imetaga na
Kuku imetaga na bado hujatoa mayai.
kuku imetaga na bado hajatoa mayai.
Bado hujatoa mayai.
Bado sijatoa mayai.
Yeah, kuku imetaga na bado hujatoa mayai.
Msikie nilikuwa naisikia ati kuku imetaga na haijatoa mayai.
No. Kuku imetaga na bado wewe hujatoa mayai.
Oh,
Yeah, the chicken laid and you haven't removed an egg.
and eggs. Yeah, there's this song I watched it. It's called Wow, right?
Wow. Wako like ama wakali wao.
Wako like. Usikie ni venye nina medi bro.
Eh, una beef na mimi. Unangoja na beef na mimi. Na mimi niko ready kwa hiyo beef.
Wako like eh azi zi zi zi.
Niko ready kwa hiyo beef. Jui Kisumu pia acha ni show.
Eh eh
In music, I know good artists.
ah
Yeah, trust me, I'm Rich Kent. I'm saying this.
eh eh
Huh? Nikuselektie mmoja sasa hivi.
niselectie.
Mimi ndo wa kwanza.
Wewe ni mgori.
Wa pili na watatu hamwezi jua, but nitawaambia.
Oh,
But mimi ndo wa kwanza. I'm not the best, but I'm the first one.
so Mr. Best Rapper. Wako like, where did you shoot that video?
Wako Like was shot in Dunga on your way to Dunga Beach.
Mm-hmm.
That's where we shot the video in one restaurant hapo hivyo. The video was nice. Me featuring Taraki. We had a good team of the production. We had captured the video. Shout out to Bronzy Production, Jamie Kazisafi, and all the guys who pulled up on the video that day. Big up Queen, big up Sam.
And I saw an icon there. I recall.
Yeah, that's Icon. That's Icon. Shout out to Icon also, who was the director also for the video.
Ah,
Yeah, and it came out perfectly. Perfect. Sio vile ni safi, kama unataka kupinga hiyo video.
hiyo video ni
Wewe anaipinga, ngoja ndo anaipinga chini ya maji. Anaipinga.
Ay! Well, guys, like and subscribe. Na
Tupatane show ingine hapa nimetoa hiyo beef. Hapa nimetoa beef yangu ya Uncle G.
hebu tupe.
You can find me at every social, sir. Pale every social at Rich Kent, Rich Khent, Rich Khent, kila mahali. I also blog, man. 10 Mic 10 hapo hivyo, support our show. Na maybe unaweza kuwa our next artist. But nimewashow the best artist in Kisumu. Currently, that's me. The second one, not known. The third one, not known. Uncle G call out hapo. Uncle G hayuko.
Uncle G the president.
Hayuko.
Mimi si msanii.
Hayuko. Mbona Uncle G bila nitafute, ndio anajua.
Eh.
Anajua. Hapa Kisumu anajua.
Yeah.
Hapa Kisumu hakuna. Mlisho msanii music. Mniambie ni nani? Kasi Rich Kent. Kama si Kiatri, yani kama si Kiatri. Ni nani? Yeah man, that's my music anyway. Let's go, let's go. Daily, daily tunaenda top. Kiatre music. I do my own music and I know my music is the best in my city right now. Kiatre music.
Kethre Music.
Yes, sir.
Yes sir.